Umeanza kujuana na bosi Bahati.
Yeah.
Kuoshewa gari nini hivyo. Ni point gani ilifika ndio ukaenda kwanza kuwork katika lile nyumba, like hiyo nyumba yake sasa?
Yeah, okay, Bahati kwa Ruaka ni ile alikuwa ananituma. So
A very warm welcome to KMS Media Africa. My name is Duncan Zimal. Ladies and gentlemen, today I have
Hilary wa Vihi.
Eh?
Hilary wa Vihi.
Hilary Wavihi.
Yeah, Hilary wa Vihi.
Ehe.
Yeah.
Hilary, apparently nimeona video yako ukiwa pale kwa Diana B mkifanya content pale some time back.
Yep. Yeah. Yeah.
And then all of a sudden kulikuja ukatoka. So hebu kwanza tell us a little bit about why, like how you ended up to work for the Bahatis.
Okay, by that time before tukutana na kina Bahati, actually niliwapata mahali penye walikuwa wanakaa. Walikuwa wanakaa place fulani ilikuwa inaitwa Jojakis apartment hapo Ruaka. So kuna place nilikuwa nafanya Syokimau. Then boss mwenye alikuwa tunafanya naye, nilikuwa nafanya kazi ya mjengo by that time. So akaniambia akani connect hapo Jojakis. Nikakuja nikaanza kwa Jojakis kama cleaner. So vile nilikuja hapo hivyo ndo nikapatana na the Bahatis. Kwanza hapo nilipatana na Bahati alikuwa peke yake.
No.
Nilikuwa na Bahati na Morgan na hawa watoto wenye alikuwa maadopt. Yeah.
Walikuwa tu like Baha alikuwa tuna watoi peke yake that.
Bahati alikuwa na watoi before D, yeah.
Na hiyo time ulikuwa unawork as a cleaner but mna meet tu kwa stairs maybe around.
Yeah, so yeah, kitendo yeah, tuna meet kwa stairs hapo hivyo, tuna share one two naosha gari hivyo, yeah.
Oh, nice. Beautiful. Now that tumejua like now you are working with him, hebu to tell us a little bit about yourself kwanza. Hila wa Vihiga. Hila, ulizaliwa mtaa gani?
Mi kwanza nilizaliwa Makongeni Thika. But home ni Vihiga. Kuna place inaitwa Mkingi, huko ndio nimegrow. Hiyo ndio home kabisa mahali nimekaa. Yeah, so nimegrow huko. Part of it nimegrow huko, but nikapelekwa Kitale. Nilitoka home nikapelekwa Kitale. Juu mama hakuwa na ile uwezo. So one of my uncles akanichukua. So ndio nilikuwa nasomea Kitale.
Okay.
Yeah, so nimesoma St.
Kitale ulikuwa chuo gani?
Peters, kasoma Kisii Secondary School na Kobo High School. Na primary nilisoma Kambi Ndege.
Kambi Ndege.
Yeah.
Then after high school uliai pursue kitu yote?
No, so unajua parents hawakuwa na ile uwezo. Understand? Na juu ya hiyo nikabidi nimeelewa situation vile iko na tulikuwa wengi kidogo. Cause mi si peke yangu kwetu, tulikuwa na ma siblings kadhaa.
No. Kadhaa.
Yeah.
Kama wangapi hivi?
8.
Eight.
Yeah.
Eight peke yake ndio unapiga nduru, si tuko 11.
8. Unajua mnaweza kwa 11 na kuna ile uwezo mko nayo. Unanielewa, mzazi ako na ile capability ya. Unaona kuna mwenye ako 23 na complain, but mimi nilikuwa na complain 8 na juu mzazi ako na ile uwezo, capability ya.
Okay. Now ila you ending up kutoka huko ndo urudi Nairobi, ulirudi tu kama umeanza kuwork Syokimau ama ulirudi ukarudi Makongeni then ndio uend up ku work sasa Syokimau kwa huyo boss wako mwenye alikupeleka Jokis?
No, Makongeni nilizaliwa tuko. But vile nilizaliwa huko tukashift tukaenda home. Si nilikuwa mdogo, dad alikuwa na Thika. So vile alikuwa na Thika na mama alikuwa anakaa Shags. So mama ilikabidi vile nilizaliwa nikaenda nikakaa home. Kaa home kidogo nikasoma primary hapo area. Ndio then after hapo uncle wangu akanikuja akanichukua ningekuwa class 6. So ndio nikaenda Kitale, from Kitale then ndio nikakuja nikakurudi home tena. Ndio nikakuja Nairobi. So Nairobi sikuwa direct na the boss mwenye anasema. Naweza sema nilikuwa na sikuwa naye direct, but kuna place nilianzia. So place nilianzia ule msee ndio akani connect na huyu boss alikuwa anaitwa Mburu.
Mburu.
Yeah, Spider Investments, yeah.
Okay.
Yeah.
So pale ulikuwa na work kama?
Nilikuwa nafanya tu kazi ya mjengo kawaida, juu nilikuwa na learn, nilikuwa nimetoka Shags, bro ndiye alinileta.
Oh.
Kuna bro mwenye ananifuata, mwenye anafuata. So ndiye alinileta Nairobi akaniambia, "Hey, ni aje, come at least ujaribu hustle."
Hey.
So kuja hivyo nikakuja huku Nairobi, ndio huko ndio nilianza hustle kidogo ya mjengo nini, kupata at least unga.
Okay.
Yeah.
Now the first time to twende fast forward turudi hapa kwa Jokis hapa.
Yeah.
Ni Banana ama Jojakis?
Jojakis before we shift to Banana.
Ni wapi? Ni on your way to?
Tulitangulia.
Jojakis iko wapi?
Jojakis iko Ruaka border.
Oh, Ruaka.
Near Roslyn Total. Yeah.
Oh.
Yeah.
So hapo ndo alikuwa anakaa before.
Before, yeah.
Haya, so mkiwa hapa Jojakis ndio umeanza kujuana na bosi Bahati.
Yeah.
Kuoshewa gari nini hivyo. Ni point gani ilifika ndio ukaenda kwanza kuwork katika lile nyumba, like hiyo nyumba yake sasa?
Yeah, okay, Bahati kwa Ruaka ni ile alikuwa ananituma. So unaona ile tuko kwa hapo kama cleaner, anakuambia niaje, ila nikimbilie hii. So I think aliona ile roho safi yangu. Unaona? Namwendea. So hivyo kidogo kidogo tuka grow. Then when Diana ali move in, so unaona, so I think Diana ndio at least sasa juu ya ile vitu ndogo ndogo kunituma ndio akaona this huyu boy ako fit, ni boy mwenye.
Wait, wait, bro.
Yeah.
Yaani unataka kutuambia like wewe ulijuana na Baha before Diana B?
Yeah. Yeah.
Eh.
Tumekaa na Baha before, tulikuwa tunakaa na Baha na Wisdom before nani akuja. But though mimi sikuwa nakaa nao ile, but ile tulikuwa tunajuana.
Before Diana. Oh, yeah, like kwa plot,
Naelewa, yeah. I work Jojakis alikuwa, yeah, kwa hiyo kwa apartment. Then mimi nilikuwa na work hapo hivyo. So Baha alikuwa ananituma hii, ananituma super, kitu kaa hiyo.
Hadi Wisdom alikuwa anakaa hiyo mtaa.
Yeah.
Hey, ngori ngori.
Yeah.
Hizi ni za ndani bro. Hakuna mtu mwingine anajua hizi. So the first time sasa yenye una meet Diana B ilikuwa kivipi, like if you can remember? Ile the first time, najua ni long time.
Diana D nilimeet wakati alikuwa video vixen ya nini, song ya mapenzi. Yeah. So hapo ndio alikuja.
Wait, Diana alianza ka video vixen?
Alikuwa kwa video, alikuwa mi personally sasa unajua siwezi go deep into it, yeah, I don't know, yeah.
Huwezi jua, yeah.
But mi nilimmeet wakati alifanya hiyo song ya, alikuwa video vixen ya hiyo song ya mapenzi. Yeah.
So after that then ndio ukaanza kumwona frequently kwa Baha.
Yeah, sasa hivyo ndio tulikuwa tunaanza kumeet, tukaanza kuinteract, yeah, ananituma. Yeah.
Oh, beautiful. Now aka move to Banana.
No, before Banana, kulikame up na Bahati, kulikuwa na reality show.
Yeah.
Ilikuwa Being Bahati, then ikakuwa Turn to Bahati reality show. So wakati ilikuwa inaanza, ilikuwa inashoot hapo Jojakis. And so ilikuwa, it was all about Bahati's life. So from there Dana they discussed sasa kama nini Nabi na nini waka plan kwenda kumove Banana. Walitaka kuchange maybe place ya kukaa. So from there wakaenda Banana, but mimi nilikuwa naenda, nikienda huko nafanya kazi jioni kidogo hivi, then narudi tu Jojakis kama kawaida mchana. Yeah.
So ulikuwa like unawashikia huko hustler.
Nafanya kidogo cleanness kidogo juu ya hustler tu kawaida upate hapa na pale.
Haya. Ndio uend up sasa ukuje ukuwe full employee. Wow. Unaweza kumbuka hiyo siku like vitu venye zili transit ndio ukuje ukwae sasa paka umeingia sasa wewe ndio kusema kwa videos, like video ikiwa na wewe tu hivi Premium Gang, ila ila ila.
The funny thing is that unajua wakati tulikuwa tunakutana na Baha, Baha alikuwa anapenda kunijokia, ananijokia, ananiambia, "Mariga, I'll make you to be a great man." Anambia unaona, tunajoke, akaniambia, "Wewe one day nitakufanya ukuwe star." So hivyo tu kujoke, sasa unaona mimi najua huyu ni celeb, unaona, na respect space yake. So hivyo tu with that joking tukakuwa tuna nini tu hivyo. So wakati wali move Banana, there is one of their nannies alikuwa anaitwa Jen. So Jen alienda home na by that time hakuwa anarudi. So kukuwa na mtu mwenye anaweza shikilia, unanielewa? So na ile trust B alikuwa nayo kwangu na Baha. So akaniambia, "Ila kesho come job." Unanielewa? Ile day yenye ni si unajua saa alikuwa ananiambia Josephine, nani, sorry. Jen ametoka, hebu kama hatuwezi trust mtu mwingine mwenye atabakia na Irene ni wewe. Unaona? Na Jojakis nilikuwa job. So job ya kina Baha ilikuwa part time. Nikitoka kama around 4 up 4 5 naenda huko, then naipiga, alafu hiyo 6 narudi home.
Oh, like ulikuwa day bag, unaenda kazi mchana unarudi.
Naenda mchana narudi.
Nikaa tu kwenda ofisi alafu urudi.
Yeah, basi, yeah, hivyo.
So Banana pale mkapiga ukaka ukipigia Baha kazi for like how long?
Sikupiga for long, yani vile kabla Jen aende sikupiga, yani vile Jen alienda home, so nilirudi nikakuwa sasa officially Baha aliniajiri officially, unaniambia? Akaniambia, "Oh, so hii job ya Jojakis tuone vile tutafanya na ni shift huko." Akaniongelesha akaniambia maybe God anakumove from one place to the other. So me ili nini ili take time for me pia ku nini Kujua vile nitatoka kwa sababu sikuwa nimekosana na boss, Everything it's okay.
Bosi.
Yeah, kila kitu kwa saa, payment. So nilikuwa na feel like nitakuwa namkosea nikimove tu hivyo bila, unaona. So I had to nini, sikuandika resignation letter, but nilikuja nikaambia beshte yangu, "Wewe fanya hivi, wewe cheza kiwewe, nione, nipime vile kuko, unaona. If things works well for me, unaona." So vile nilienda huko, things zikawork well. Sasa nikaanza kwa kina Baha. Yeah.
So huyu beshte yako alikuwa anakushikia huku in the meantime?
Hakuwa ananishikia. Tulikuwa tuna beshte tulikuwa tunaenda naye. So hawa ilibidi kwa ile gap yangu walikuja wakaajiri mtu.
Oh, nice. Beautiful.
Yeah.
Now ukashift. Sasa you are working with the Bahatis full time.
Full time, yeah.
Video yako ya kwanza kufanya nao ilikuwa Jojakis ama ni huku Banana?
Banana ndio was my first place kufanya video. Jojakis sikuwa nafanya.
Unaweza ikumbuka the first video?
The first video ilikuwa ni Being Bahati, wakati nili act kama shamba boy. I was introduced kama shamba boy. Though I was working with them. So nilikuwa introduced kama shamba boy nikikuja na kakuku. People hata ukienda YouTube utaiona.
Nimeona hiyo video imesonga, ili trend sana. Now life pale kwa the Bahatis ilikuwa aje? As in wewe kama tuseme mtu amework now for that long and during the time yenye walikuwa naanza life, hii ni about 6 years ago, ama?
Yeah, like 6 years ago.
Venye mlikuwa mnaanza, what, like, unaweza wa describe aje? For example, tuseme tu Bahati, unaweza mdescribe aje in a few words?
Mi naweza sema let me say the Bahatis wako caring. The first thing, wata check on you kama uko fiti, elewa. Alafu hata nikikuja interview like hii ni maybe naweza sema ni kama wao, because kama singekuwa introduced kwa that video, ungekuwa unajua mtu kama HILLA.
It's very true, yeah.
Unaelewa? So mi nawa respect. Yeah.
Haya.